Haleluya. Nataka niweze kuendelea na neno ambalo nimekuwa nikihubiri. Kwa wale ambao hawajakuwa pamoja nasi, wengine walianza walikuta introduction wakaenda, kina Mrs. Bafu. Neno la Mungu limekuwa kichwa chake, mwaniulizia nini? Mungu ananitetea. Na nikawa ninalenga neno kwenye kitabu cha Nahumu, na nikasema Nahumu anakuja kutoa unabii na kuleta hukumu. Nahumu hakuji kama Yona. Yona alipopeleka ujumbe wa hukumu kwa Nineve, Nineve ilitubu na ikasamehewa. Lakini baada ya miaka 100, kwa maana nilisema Mungu ni si mwepesi wa hasira, baada ya miaka 100 Nineve ikawa inatesa wana wa Mungu. Nineve ikawa ya kuumiza, na utesi wake ukafika mahali Mungu atakasirika, naye Mungu akatuma hukumu kupitia mtumishi wake ama nabii ambaye anaitwa Nahumu. Naye ikawa kwamba wakati huu sio wana wa Israeli watajipigania, lakini Mungu mwenyewe ndiye atakayepigana vita hivi. Na nikasema kwamba kuna watu wamepitia mapito. Ingawa umeamini, umepitia vitu ambavyo ni kama vita. Vitu vimekuja ni kama mapigo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unauliza, kwa nini napitia hali hii? Na hapo ndipo kichwa kikaja, mwaniulizia nini? Bwana ananitetea. Kwa maana Nahumu alileta hukumu 100 years later. And let me tell you, this time hakukuwa na jambo la kusamehewa, lazima wangeadhibiwa. And this time ikawa kwamba hukumu itakayokuja juu ya Nineve mpaka siku ya leo inasemekana kilichoambiwa ama kilichotangazwa na Nahumu mpaka wa leo ule mji hauko tena, sehemu ile haijajengwa tena. Yaani unakuta kwamba ni sehemu ukiwa. It was one of the best places. It was one of the lifted places. Lakini hukumu hii ikaleta jambo ambalo ni la kutuliza mateso ya kule Nineve permanently kwa watu wa Mungu. Walitesa watu wa Mungu. Na nikasema kwamba Bwana anaenda kutetea mtu, na hata kutetea nusu, atakutetea permanently. Nasema utapiganiwa permanently, utashindaniwa permanently. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jambo ambalo watu hawajui. Wakati Mungu anasema atakupigania, haimaanishi kwamba majaribu hayatakuja. Majaribu yatakuja, lakini wewe utakuwa mshuhuda wa kuona vile Mungu anakupigania. Ninasema kwamba watu kama Nebukadneza hawatakosa kukuja. Watakuja na wakuambie waabudu miungu mingine, na wewe utakataa. Kuna watu watafutwa kazi kwa sababu uliambiwa uende ukapeane mwili wako kama utaishi kwa hiyo kazi, lakini ukasimama katika wokovu na ukasema kama kazi ndio itafanya nimwache Yesu, wache hiyo kazi ikae, wache hiyo contract ikae. Kuna watu wameteseka kwa sababu ya kusimama na haki, lakini wacha nikwambie, wakati walisimama na haki, Meshaki, Shadraka na Abednego, hukumu ilikuwa kutupwa kwa moto, na ikawa kwamba watainuliwa, na kama walivyohukumiwa watatupwa kwa moto. Lakini ukweli ni kwamba baada ya kutupwa kwa moto, ule moto haukuwachoma, ule moto haukuwachoma. Jehova aliwatetea na ikafanya aliyewahukumu wamheshimu Mungu wa hawa watatu, na kukawekwa decree, atakaye nena kinyume na Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, na adhabu yake itakuwa kifo. Wameenda wakahatarisha maisha yao kwa sababu ya kukosa kutii mfalme, na nikawatupa kwa moto. Na tazama, waliyemwamini amekuja kuwaokoa. Na inuliwe Mungu wa huyu watatu hawa.
Ambaye amewaokoa. Ninasema kwamba ile wakati Mungu atakupigania, vita vyako utapiganiwa permanently. Majaribu yakija, wewe utaona ushindi wa Yesu. Utaona Jehova akifanya jambo jipya. Utaona Bwana akikupigania katika hali mpya. Utaona Jehova akitenda na utasema huyu sio mimi, huyu ni Jehova ametenda. Haleluya! Na nikasema kwamba Mungu akauliza swali, ama swali kaja katika kichwa cha ujumbe wetu, mwaniulizia nini? Mungu ananitetea. Hii ni ujumbe wa mtu ambaye amekuwa akipitia mambo asiyostahili kupitia, mtu ambaye amekuwa akihukumiwa hukumu ambayo siyo yake. Ninasema kwamba kuna watu ambao wamefungwa siku ya leo na wako katika jela, si kwa makosa walitenda, walinenewa uongo. People are suffering despite their innocent. Katika taifa letu la Kenya, ukiwa mzuri, kama hutaki rushwa na unakaa katikati ya afisi ya watu, watu ambao wako tamaa, watu ambao ni corrupted, lakini wewe umesimama katika uzuri wako, unakuta wale watu wanakuonea, wanakupiga. Ni wangapi wamezikwa kwa sababu walikataa kuingia katika deal ambao walijua kwamba nikiingia nitafanyika kuwa mtu ambaye ametaliki imani yake. Alipokataa ikawa kwamba ndiyo hukumu itafanywa. I want to say this, kuna wengi mpaka wameacha kazi walipoingizwa katika majaribu ambayo ni ya kuvunja imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kwamba hiyo itakuwa mwisho wao, na wakaacha kazi na wakasema afadhali hiyo kazi nijivute, lakini sitaendelea hivi. Na unakuta kwamba wale watu inabidi Mungu awapiganie maisha yao. Walipokataa, Jehova anawatetea. Hii ni ujumbe ya mtu ambaye amepitishiwa. Nineve kazi yake ilikuwa kuhukumu Wakristo, ilikuwa ni kuleta utesi, na sio utesi mdogo. Walitesa watu kama mtakavyoona, walitesa Wakristo, walitesa Israeli, walitesa Wayahudi, na ikafika mahali Mungu akasema sasa ninaleta hukumu, na ikawa kwamba tutajifundisha mstari wa kwanza, wa pili, kwa maana nilisema sasa tutaingia katika neno kwa neno na kuleta ufunuo tofauti. Tukaenda ya tatu, na siku ya leo ni Nahumu 1 mstari wa 4, na hapo ndipo nitakapoanza ujumbe wangu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na leo unaweza kuandika subheading, what God can do for you, kile ambacho Mungu anaweza kukufanyia. You can write a small subheading, what God can do for you, na tutaangalia hiyo pamoja na example katika sehemu zingine ama katika chapter zingine za Biblia. The Bible says, he rebukes the sea and dries it up. He will make all the rivers run dry. Bashan and Carmel wither, and the blossoms of Lebanon fade. Mstari wa 5, the mountains quake before him, and the hills melt away. The earth trembles in his presence, the world and all who live in it. Verse 6, the Bible says, who can withstand his indignation? Who can endure his fierce anger? His wrath is poured out like fire. The rocks are shattered before him. The Lord is good, verse 7, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in him. But with unwhelming flood, he will make an end of Nineveh. He will pursue his foes into realm of darkness.
Whatever they plot against the Lord, he will bring to an end. Trouble will not come a second time. Somebody shout a big amen.
Amen.
The Bible says, verse 10, they will be entangled among thorns and drunk from their wine. They will be consumed like dry stubble. From you, Nineveh, has once come forth, who plots evil against the Lord and devises wicked plans. This is what the Lord says. Although they have allies and are numerous, they will be destroyed and pass away. Although I have afflicted you, Judah, I will afflict you no more. Now I will break their yoke from your neck and tear your shackles away. The Lord has given command concerning you, Nineveh. You will have no descendants to bear your name. I will destroy the images of idols that are in the temple of your gods. I'll prepare your grave, for you are vile. And the last one, look there on the mountains, the feet of who bring good news, who proclaim peace. Celebrate your festivals, Judah, and fulfill your vows. No more will wicked invade you. They will be completely destroyed. Somebody shout a big amen. I cannot hear you. Ninasema siku ya leo ya kwamba Bwana anaenda kupigania. Na kuna jambo ambalo tumesoma hapa mstari wa 4, na ndiposa nimeandika subheading, what God can do for you. Number one, Mungu ameahidi he will rebuke the sea for you. Yaani Mungu atakuondolea dhoruba ya ziwa mbele yako. Dhoruba ya ziwa. Na nikasema hapa siku moja Jumatano, na tukirejea hizo ibada muje, kwa maana Mungu ananena hapa katika Wednesday service in the evening. Nikasema kwamba unapoota ndoto ukaona ukiwa katika ziwa, hiyo sio ndoto nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema hapa utatofautisha. Kama utaona ziwa lakini ujikute unaweza kuogelea, ujue kwamba ni majaribu, lakini Mungu anasema utashinda. Ziwa mara nyingi, hata waimbaji wanasema nikavuka ziwa kubwa sana, inamaanisha mauti iko mbele. Ziwa inapokuja haikuji na kitu kizuri katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo unaona kwamba unaogelea na unaogelea katika ufasihi, you know how to swim, you are swimming on a river, maybe you are swimming on a sea. Katika ile hali ni kumaanisha kwamba even though temptation comes, you shall overcome. Wewe sasa katika maisha yako ya kiroho, I remember when I was going deeper, when I started fasting over 20 days, wakati ambapo niliingia sana katika kufunga, wakati ambapo ninaomba usiku, ningelilala, ningeliona ninaogelea katika mto, lakini ule mto naogelea kama international swimmer, ingawa sikujua kuogelea, lakini kama joto ningeliogelea, na naona natoka hapa natokea pande ingine, na ikawa kwamba nauliza Mungu, why am I dreaming kila wakati nikiogelea? Na Mungu akasema the deeper you are going, kumaanisha ya kwamba kiroho umezama ndani, na wewe sasa kiroho umeweza kuogelea, you can overcome some situations. I want to tell you, sea inakuanga ni kama distraction. Wakati ambapo unaona ziwa kubwa linakuja, kama wewe ni mtu wa kiroho, anza kuomba. Ukiona kwamba unaona sea na uko katikati ya sea, especially unaona kwamba ni kama unazama ama unaitisha msaada, Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuomba sana, kwa sababu Hilo ni jaribu laweza kuzamisha. Na mwimbaji akasema, nishike Baba mkono nisizame. Na akasema nisizame, kwa maana alijua mawimbi ni makubwa, ziwa ni kubwa, lakini anaomba Baba nishike mkono nisizame. Na ndiposa ningetaka kumuiga huyu Yesu, kwa maana wakati walipoenda na merikebu wanafunzi, tazama, Yesu hakukubali kwenda katika hali ya kuingia kwa ziwa, lakini alitembea juu ya ziwa. Haleluya! Yeye alikuja akitembea kama mfalme, anatembea akiwa juu ya ziwa. Hata wanafunzi wakashangaa, hawajawahi kuona mtu anatembea juu ya ziwa. Ikawa ni jambo la kuwashtua, na ikawa kwamba watauliza swali, wakasema hili ni jini. Wakasema hapo ndio nilijua kumbe jini si za jana. Walisema it's a ghost. Oh, this is a ghost. But the Bible says Yesu akatembea juu ya ziwa. Alipokaribia wakiwa wametoa sauti, akawaambia msipige mayowe, tazama, it's not ghost, it is me. Naye Petero akiwa na discernment akasema, Jesus, if it is you, niambie nikuje. Hallelujah. Naye Yesu akaona imani akamwambia Petero, kuja. And the Bible says Petero naye akatoka kwa merikebu, akakanyaga katika ziwa na akaanza kutembea. Hallelujah. Shida ilikuwa kwamba alipoanza kuchukua hatua, akaona hatua ya merikebu ameiacha nyuma, akaangalia nyuma, akaanza kuzama, akalitia jina la Yesu, akamuinua juu, na Yesu akamuuliza, mbona ulighairi? Why did you have faith? Mbona umeshukisha imani yako? Aliambiwa na Yesu kuja. I want to say this, ya kwamba wakati ambapo Mungu anakupenda, haijalishi mapito unayopitia. One voice I want to tell somebody today ni kwamba wakati majaribu yanakuja, Jehova anaweza kausha ziwa mbele yako. Kazi ya Bwana ni kukausha ziwa. Mimi ninanenea mtu aliyeketi chini ya upako huu. I feel the anointing of God as I speak to you. Kama kuna ziwa imekuwa mbele yako, sasa Jehova akukaushie. Amesema he shall dry the sea before you. Hiyo ziwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona vile alivyofanyia wana wa Israeli. And I want us to read the book of Exodus 14. Exodus 14. Exodus 14 and verse 2. What does the Bible says, verse 2? Ikawa kwamba wana Israeli, nianze verse 1. Then the Lord said to Moses, tell the Israelites not to turn back and encamp. I repeat again. Tell the Israelites to turn back and encamp near Pi-Hahiroth, between Migdol and the sea. They are to encamp by the sea directly opposite Baal Zephon. Wacha nifikishe hapo, kwa maana ujumbe ule unena kwa ukubwa. Kesha ya tarehe 1, that first. Yaani wakati ambapo Mungu anapeleka wana wa Israeli, akaambia Musa wasiende mahali pengine. Kile ambacho wanakiona mbele yao waambie waende na wakafanye kambi yao. Hili ni ziwa, lakini waangaliane na ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Somebody listen to me. Heaven is not for the coward. Hallelujah. Wacha nikwambie jambo moja. Mnaombanga Baba na kuomba unisaidie, uniondolee wachawi wote, ufanye njia yangu inyooke. Baba, ninaomba hata wakati nitafika, hata mwimbaji alisema, hata wakati nitafika huko, wacha nikute maadui zangu wakiwa wamelala. Na akapiga mfano vile ambavyo Daudi alikuta maadui zake wamelala, akararua vazi la Sauli. But I want to tell you this. Mungu wakati anataka kukutumia hata kuondolea maadui. Leo acha nikushangaze. Kile ambacho Mungu atafanya, atakupa ushindi juu ya maadui zako. Maadui zako lazima wamtambue Bwana. Haleluya. Na ndiposa waliambiwa mkaweke hema yenu mahali ambapo imeingiliana na ziwa. Kuna watu ambao wanaogopa maadui, Wanaogopa wale watu ambao watawakuta. Wakiangalia jirani zake ni nani, wanaogopa. Wakijua town wanayoingia vile inasemekana, wanaogopa. Lakini siku ya leo nataka nikuambie, heaven is not for the coward. Alipoambia wana wa Israeli na watoa Misri, ninawapeleka Kanaani, nataka uone mapito wana Israeli walipitia. Hili ni la kwanza. Wanatoka wanaambiwa sasa, hema yenu mkaiweke karibu na ziwa na mkaangaliane na ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaona wakipigana na majitu. Haleluya. Naona wakipigana na majitu. Yaani wanatumwa wale waliambiwa angalie mji, wanaambiwa mji huu ndio mtakaoingia. Lakini neno la Mungu linasema walipoenda kufanya survey, ikawa kwamba wataleta habari mbaya, isipokuwa Caleb na Yoshua. Lakini hao wengine wakaleta habari mbaya, wakasema mahali tumeingia, tazama tumekutana na majitu makubwa. Sisi tulionekana kama grasshoppers, yaani tulionekana ni kama tule tududu tudogo. Na wakasema mahali pale ni kuuzwa, tunauzwa, twende tukafe. Lakini Caleb na Yoshua wakasema, mbona mnaona majitu? Hamkuona matunda yake vile yalivyo mazuri? Mbona hamjaamini Mungu yule ambaye anapigania na majitu? Mbona msiamini Bwana? Amempigania vita vingi, hata hii atawapigania. I want to speak to somebody. Hiyo vita unapigana lazima ushinde. Ambie jirani yako lazima ushinde. Mwambie uko na Mungu. Come on, preach somebody to me. Hubiria mtu, mwambie uko na Mungu, lazima utashinda. Sasa mpatie high five, mwambie hauko peke yako. Sasa badilisha hiyo imani. Imani ya kusema kwamba hautataka kuona mabaya yakija. Hiyo vita itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa polisi watakuja wakusimamishe. Wapiga kazi watakuja wapige kazi yako. Utakuta kwamba kuna msukasuko katika ndoa. Utakuta majirani wanakusemenga. Unakuta kuna watu wanaokosesha amani. Lakini wacha nikwambie, this kingdom is not for the coward. This kingdom is for the believing. Ni wakati ambapo unajua this is beyond me. Unatupa macho yako mbinguni na unasema, Baba, hii nimeshindwa, lakini nitakutegemea kwa maana unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Is somebody listening to me? There come a time in the journey of faith. Inakuwa kwamba it's not about you. It's about of letting him fight it for you. Just because you trust in him. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie trust in the Lord. Wakati ambapo Meshaki, Shadraka na Abednego waliambiwa watatupwa kwa moto, walikataa. Moto uliashwa, lakini walisimama kwa imani. Israeli ilipigana vita vingi. Kuna wakati walipigana vita mpaka Musa akachoka mikono kuinua, ikabidi Aaron na Hur wamkalishe kwa jiwe, na ikawa kila wakati ambapo mikono ya Musa iko juu, Musa anapigana vita na Waisraeli wanashinda, lakini ikienda chini Israeli inakaa ni kama inalemewa. Harun na Aaron wakashika mikono ya Musa wakapigana vita mpaka jioni. Lakini kumbuka, walipoondoka waliambiwa enendeni. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni katika mji ambao nimewaandalia, mji wa maziwa na asali. Lakini wakuambiwa kuna wakati mtapigana vita, itabidi Musa asaidiwe mikono yake kuinua juu. Hawakuambiwa hivyo. Sasa niko na swali. Ulipoambiwa na Mungu umekuja Athi River, uliambiwa jambo gani? Tulipokuja Athi River kama wachungaji wenu, tuko na wachungaji, mimi ni mchungaji. Nilipokuja niliambiwa nitakubarikia mji ambao nimekutuma, na Mungu akanena mambo makuu atakayotenda. Mungu akanionyesha maono makubwa ambayo kwa hatua ninaona ikitimia moja kwa moja. Nilipokuja sikuwa na magari ama sikuwa na gari, nilikuwa tu na kagari kamoja. Ifati nilitoka bila chochote. Nilipochukua hatua ya kutoka, Gari ya kwanza akapiga 205 akapatikana. Kwa hivyo nilipoanza kutii, nikaanza kuona Mungu akitenda. Mungu aliniahidi, lakini hakuniambia kwamba majaribu nitakayopitana nayo. Hakuniambia kwamba nang'ang'ana na wachawi na waganga usiku na mchana. Hakuniambia kuna mapepo itabidi na ngome nivunje katika mji ninaoingia. Nilipoingia nikasikia hadithi za wengine kama mimi waliokuwa watangulizi. Hata wengine zingine niliambiwa na mzee wangu, akaniambia watangulizi wangu kile wamepitia. Akaniambia vile ambavyo wengi wamezikwa, wengine walikufa kwa ajali au walikuwa watangulizi. Na wakati ambapo niliingia kwa mji huu nilijionea. Mungu hakunionyesha kwamba nikifanya kesha kutakuwa na waganga wanazunguka kanisa letu usiku. Halo? Mungu hakuniambia hivyo. Lakini asha wangu anakuja, ananiambia pasta, kuja ujionee. Kuna mtu anafanya vituko hapa. Nakuta mzee mnono amevaa nguo na ngozi, amebeba ramli na vitu ambavyo zingine hata sijui ni nini. Wanafanya mambo akiwa anaangalia kanisa. Mungu hakuniambia napigana hizo vita, lakini Mungu aliniambia nimekutuma na nitakufanyia. Nami ninasema kwamba, na nikarudia hapa kwa hii madhabahu, tunapoingia mji lazima ubadilike. Nasema lazima ubadilike. Lazima Jehova ajitukuze katika mji huo. Wakati nimekaa, Mungu akaniambia hata kabla sijaanza hapa, akaniambia chukua hatua uende na ukasome Kinani. Nikatoka na mke wangu nikaenda Kinani ambayo siijui. Ninaelekezwa na gari, ninapeleka gari. Nikakuta mji, Mungu akaniambia ni mji wa Kinani. Nikakuta kanisa liko pale la mabati ambalo linakuwa na prayer center. Mungu akaniambia enda ukaabudu mahali pale. Nilipokaa pale nikaona kanisa ambalo limefinyika, kanisa ambalo limejaa utesi. Na kwa sababu napenda kujua the stronghold in the land, nikauliza ngome za mahali hapa ni gani? Nikaambiwa ngome za mahali hapa ni wachawi. Nikaambiwa Kinani ndio kusanyiko la wachawi wote. Hapo ndipo wanakaanga kufanya mambo zao. Mkutano wa wachawi unakuanga Kinani. Na nikaambiwa kwamba pale makanisa haipenyi. Nikaambiwa mambo ya discouragement. Na wacha niseme ukweli, wakati nilipoenda kufunga, nikaingia katika hiyo prayer center, nimepigana na shetani. Kama hujui kwamba mtu anaweza kutwa katika fasting na upigane vita vya kiroho, mimi nilipigana vita nikasikia kabisa huyu ni mtu tunang'ang'ana na yeye na ni roho chafu. Nikapigana na roho chafu, nikapigana na roho chafu siku mzima, nikapigana mpaka asubuhi. Nilikuwa nimechoka, nilijikuta siko kwa kitanda, niko kwa floor. Lakini nikasema mji huu lazima tutashinda, kwa maana Bwana ametupatia ushindi. Haleluya! Tulipokuwa tukitembea, mabango yaliyokuwa yanatazama kila mahali yalikuwa yanasema mganga kutoka, maganga, mganga, mganga, mabiashara zimefinyika. Tulipoingia katika mji huo, Mungu akaniambia sasa wakati wangu umefika. Na kwa sababu Mungu haendi katika wingi, niling'ang'ana, niling'ang'ana mpaka na viongozi wangu. Nikasibia Mungu, kanisa letu ni changa, mbona unanituma katika kanisa lingine na bado hapa tunang'ang'ana? Ikabidi nikuwe kama Gideoni, nikaambia Mungu, kama umenituma kabisa Kenani, Jehova najua kwamba mimi ni chombo, waweza kunipeleka mahali popote. Hata hapa naweza anzisha kanisa na lisimame kabisa. Na Mungu aniambie enda, nimekutuma mahali. I'm a vessel and I'm ready. Na ikawa kwamba nitaambia Mungu, kama ni wewe, if it is you, whenever I will share this with my leaders at the church, let me see support 100% na sitafanya harambee. Hiyo nilikuwa my covenant with God. Mungu akasema nimesikia. And that's how it happened. Nilipopeana maono kanisa changa, watu wakajitolea. And that's how the church came. I spoke about that. But I want to say this. The kingdom of God is not of the coward. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati mimi nikitazama TV naonanga vile ambavyo wanakatana katana kwa ndoa, ati vile ambavyo wana divorce after 3 years. Me, I don't know whether I can make this. Unakuta kwamba sasa hata Ukiingia, unaingia ukiwa na shaka, I'm just there tu nikuwe na jina na nisemekana once upon a time. You will never succeed in that marriage. Enter that marriage ukisema I'm going to succeed. I'm going to work, my marriage is going to work. Whenever you open that business, usifungue na roho mbili. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Nataka ufanye vile nafanya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Usiingie kwa biashara ukiwa na roho mbili. Let me tell you a story of my workshop. Nilipoingia Kitengela, nilikuwa nimeajiriwa na kampuni ya Total. Na Total nilikuwa nafanya kazi 24 hours. Kwa hivyo kuna wakati nilikuwa nafanya mchana, kuna wakati nilikuwa nafanya usiku. Nilipoingia Kitengela, nikaona kamuji kamelala usingizi. Kako na magari, kako na watu, workshop ni moja. Nikienda pale nikiuliza watu mnafanyaga greasing, hakuna grease. Mnafanyaga alignment, hakuna alignment. Nikaangalia ile mahali, nikaona hata usiku hawaoshi. Hata mtu akienda usiku apate pancha, hakuna kusaidika. Na nimetumwa na Mungu Kitengela, ndio Mungu amenipa makao. Mimi nikafanya survey. Nikasema ndalete uniqueness. Na kwa sababu nilikuwa nimepatia overall nyingi na kampuni yangu. Kampuni yangu ni tajiri, ili ilikuwa imeniajiri. Kila mwaka unapatiwa overall kama 5. Kwa hivyo baada ya miezi kadhaa unapatiwa overall. Kwa hivyo zingine sikuwa navaa, naziweka tu. Kwa hivyo nilikuwa na kikundi cha overall ama inaitwa nini? Nilikuwa nimepaka pack of overalls. Na zote zimeandikwa Total, sijatumia. Na ikawa kwamba nikiingia pale nikasema I'll bring a difference. Hapo ndipo nikaanza maono, nikaanza kununua mashini moja moja. Lakini wakati ilipofika wa kufungua workshop, I did something unique. Wale ambao walikataa kufanya 24, yangu niliandika 24 hours, the only first one. Hata ukienda Kitengela uulize ni nani alianzisha workshop 24 hours, watasema ni pastor. Magari zote za matatu wakimaliza kazi zinakuja kuoshwa kwangu. Mataksi zote zinashonesha miguu kwangu. Nikaajiri vijana wa mchana, nikaajiri vijana wa usiku. Yaani kuingia katika mji unaleta mabadiliko. Na baada ya miaka kadhaa, wakati Mungu amenibariki, waliokuwa wamelala wakasema, hey, kumbe hii kazi inaweza bariki mtu. Huyu mtu alikuja bila chochote, sasa amenunua lori, hey, hii kazi inaweza fanya. Kawaida yetu tukiona mtu anaweza, tunafanya competition, tunafanya kama hiyo. Hallelujah. Na wengine wakaanza kufungua. I want to say this. The kingdom of God is not for the coward. You need to go somewhere and change. Bwana asifiwe. Wakati unatumwa mahali, enda ubadilishe. Na hivyo ndivyo tulibadilisha Kinanie. Kinanie wa leo imekuwa ni kanisa ambalo liko na nguvu. Madhehebu mengi yameinuka, mji umeinuka, manyumba ya ghorofa imejengwa, kumebadilika in years just because somebody obeyed. I want to say this. Wakati ambapo Mungu amekutuma, usiwe na hofu. Mungu aliambia Wanaisraeli, msipitie njia. Do you know, kulikuwa na kanjia. Wangelienda, wangelifika mahali ambapo wanaambiwa waende na 40 days. Lakini Mungu alihakikisha watapitia njia ya kuona imani. Wakaambiwa hili ni ziwa, na kwa hili ziwa nataka muweke kambi mahali pale. Nataka uone hiyo. Number one, wameambiwa waweke kambi. Mbele yao ni ziwa, kwa hivyo hawajui wanaenda wapi. Na kutoka hapo ili waendelee na safari unless they go back. But we serve a God who doesn't look back. Our God is forward ever. Nothing shall stop what God is about to do in your life. Haijalishi kuna ziwa, lazima utatoboa. Mimas wamesema lazima utoboe. Haleluya. Haijalishi kuna ziwa, lazima utatoboa. Waliambiwa camp there na muangaliane na ziwa. And what the Bible says, wakati wamekaa mahali pale hawakujua kwamba majaribu yanakuja. Kwa hivyo kuna mahali unaweza tumwa watu wafikiri umechanganyikiwa. Ripoti iliyofikia Farao ilimfikia kwamba hawa ambao wameondoka kwako walichukuliwa na Musa, ni kama hawajui mahali wanaenda. Kwa nini? Sasa Musa amewachukua, Badala waongoze na ile barabara tunajua inaendanga Mombasa, wameenda akawapeleka mahali ambapo hakuna njia, amewapeleka jangwani, na mahali ambapo wameweka hema, wameweka hema karibu na ziwa. These people are confused. They don't know what they are doing. I want to tell you, when God gives you a vision, no one understands you. Hello? When God gives you a vision, no one understands you. People, you think you are confused, but you know what you are doing. Na ndiposa nasema sio maono yote unastahili kushare. Not everybody can understand what you are about to do. Not everybody will know your vision. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atakuzungumzia, kama ni Mungu amenena, chukua hatua. Nasema chukua hatua. Haleluya. Tulipokuja pande hii, ninakumbuka wachungaji wenzangu walisema, wewe ungelienda Mlolongo. Siku anajua Mlolongo siku hiyo. Wengine wakasema ungelienda Syokimau. Wengine wakasema kwamba ningeingia Athi River hapo upande wa Makadara, kanisa zilikuwa chache na palionekana ni kama pamekomaa. Lakini Mungu aliponileta pande hii, waliuliza huku umekuja kuhubiria nani? Naye Mungu akanionyesha slum kubwa kama ya Kibera inaitwa Kanani. Nikawaambia hapa chini kuna slum, kuna kazi Mungu amenipatia. Nobody can understand. Wengine wakasema mahali pasta ametumwa, ai, hata fadhali akienda Namanga, hata fadhali akienda Kajiado. This man can preach in big towns. What is he doing in a remote area? Those were the questions. They don't know what God is about to do. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu wakati ambapo nimehubiri hapa, wakati ambapo Mungu amenipatia maono ya ku restart again all that I had. Nikawa na mzee ambaye Mungu atanishikanisha na yeye, na nilikuwa natamani sana kumuona. Anaitwa Gichuki. Gichuki ni mzee mwenye nyumba hizi za Tsunami. Kwa hivyo ikawa kwamba tutashikamana na yeye, na Gichuki akaingia kwa gari langu, tukaenda, nikamwonyesha maono niko nayo. Ule mzee akanitia nguvu ya kishua na akasema vile Mungu anafanya kwa wale ambao wataamini hapa Ukambani, na akanipatia maneno makubwa, na tukatoka naye hapo, akatupeleka pamoja na mke wangu kwake, tukaenda mahali ambapo ameweka petrol station. Tazama mtu ambaye anaona mbali, yeye hataki kuona vumbi, lakini ametengeneza petrol station yake. Akanionyesha magodown zile ametengeneza nyuma, akanipeleka kwa shamba yake ya eka 10 pale ya nyuma, akanionyesha boma yake pale amejenga, akanipatia maono. Nilipomsikiza nikasema, watu kama hawa, hii ndio imani ambayo Mungu anataka. Wakati anafanya wanashindwa anafanya nini, lakini anaona mbali. Nasema the kingdom of God is not for the coward. Mungu akikutuma mahali, chukua hatua. Chukua hatua kwa imani. Nasema kwa imani, ziwa ni hii na hapa ndipo umeweka kambi. Baadaye wakati ripoti ilifika ya kwamba wamechanganyikiwa, jeshi likainuka, linainuka likute wa Misri, Waisraeli. Wakati wamekuja wakaangalia nyuma, wakaona Firauni na jeshi lake, magari yaliyo makubwa makubwa, wamekuja ili vita na ni kuangamizwa, watatorokea wapi? Na hapo ndipo ikawa kwamba Musa ataweza kupigiwa makelele, akaambiwa sasa umetuleta wapi? Tazama sasa hiki ni kifo, hili ni ziwa, tutaingia namna gani? Tutatorokea wapi? Tazama nyuma. And the Bible says that Moses cried to the Lord. Mungu akamwambia, mbona unalia? Chukua kijiti chako. Na Mungu akamnenea unabii. Na hapo ndipo Musa alisema, wacha niwaambie, msisumbuke, msiogope wana wa Israeli, kwa sababu jeshi hili ambalo mnaliona hamutaliona tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kigumu kama kunena imani mahali ambapo huoni. Musa aliwaambia, hili jeshi mnaliona likiwafuata, hamtaliona tena. You will never see it again. Hapa kuna mtu ambaye anapitia mahali lakini Mungu anampigania. Na nilitangulia kusema kwamba unapiganiwa permanently. Somebody just shout permanent. Mungu anakupigania permanent. Hallelujah. Nime prophesy my battles are going to be fought permanently. Nataka kuona washirika wangu wamepiganiwa permanently. Vile tulibariki gari ya Olonde, tunabariki zingine nyingi. Ukiona tukifanya jambo kuna mtu Shindaniwa. Kuna mtu ameanza kutoboa. Kuna mtu anaelekea mahali. Hallelujah. And the Bible says, Mungu akamwambia Musa, nyosha. Na hapo ndipo ziwa lilikauka mbele ya Wanaisraeli. The Bible says kukafanyika njia. Ukuta mkubwa kushoto, ukuta mkubwa kulia, na ziwa likakauka mbele ya Wanaisraeli. Na hapo ndipo leo nataka kumalizia. Mungu anasema kwenye kitabu cha Nahumu ya kwamba atafanya nini? I will rebuke the sea. Yaani Mungu ataweza kukemea ziwa. Ziwa litakauka mbele yako. Ninasema kwamba majaribu yote ambayo yanakuja mbele zako Bwana anakupigania. Nimesema ziwa ni majaribu, lakini majaribu yote yanaenda kukauka. Mungu anakuondolea ziwa. Ziwa ni kitu kikubwa, lakini tunayemwamini anaenda kukausha. Alikaushia wana Israeli. Ambia mwenzako vita vyako vinapiganwa. Mwambie vinapiganwa. Hallelujah. Hebu fungua nimalize na hii Joshua 3. Uone vile ambavyo ziwa nyingi ziliweza kukaushiwa wana Israeli. Joshua 3 and verse 17. The Bible says, the priest who carried the ark of the covenant of the Lord stopped in the middle of the Jordan and stood on dry ground while Israel passed by until the whole nation completed crossing on a dry ground. Nikirudi hapo nyuma, mstari wa 15. Now the Jordan is at flood stage. Nataka kwanza uone majaribu lazima yakuje ya kukuonyesha hakuna mahali unaenda. The Jordan is at a flood stage. Yaani haikuwa tu mtu wa kawaida, ulikuwa umefika mahali pa flood. Flood inakujaga na makelele. Hiyo ni mto Jordan. All during harvest. Yet as soon as the priest who carried the ark reached at the Jordan and their feet touched the water edges, the water from upstream stopped flowing. It piled up in a heap a great distance away at a town called Adam and the vicinity of Zarethan, while the water flowing down the sea of Arabah, that is the Dead Sea, was completely cut off. So the people crossed over opposite Jericho. Wametumwa, wanaendelea kwa safari ya kwanza ilikuwa ziwa. As if that is not enough, wakitembea mbele wanakuta Jordan River ndiyo sasa imefurika, kwa maana ni wakati wa mavuno, sasa imefurika. But the Bible says wale ambao ni makuhani waliokuwa wamebeba sanduku la agano walipoweka miguu yao katika mto wa Jordan, the Bible says mto ule ukasimama. Ninasema kwa jina la Yesu, Jehova anakausha njia zako. Hayo majaribu yanafika mwisho. Ninasema majaribu yanafika mwisho. Haleluya. Hebu fungua kwenye kitabu cha Second King. This will be my first last reading. Kitabu ya Second King. I'm speaking to somebody. Unapiganiwa vita vyako na utaona ushindi wa Bwana. Hallelujah. In the book of Second Kings, 2 Kings 2 and verse 8. The Bible says, Elijah took his cloak, rolled it up and struck the water with it. The water divided to the right and to the left, and the two of them crossed over on the dry ground. Nataka uruke verse 14, the same chapter. He took the cloak that had fallen from Elijah and struck with it. Where now is the Lord, the God of Elijah? When he asked when he struck the water, it divided to the right and to the left, and he crossed over. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimezungumza kuhusu ziwa na nimekupa ziwa, ufunuo wake ni majaribu, lakini Biblia inasema kwamba Mungu wetu kwenye kitabu cha Nahum pale tulisoma ni kwamba atakausha kila ziwa mbele yako.
Leo niko na imani nikisema maneno haya, na leo niko na neno ambalo nataka kunenea kiunabii ya kwamba kila ziwa ambalo limekusumbua Jehova anaweza kulikausha. Na ukiona ukubwa wa ziwa, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hapa Wednesday wakati nilihubiri mara ya mwisho, nilipoenda Zanzibar kwa meli, that is when I got the revelation of what God can do. Yaani naenda na meli, tunafika mahali katikati ya ziwa. Yaani tulipoangalia tukaona, ukiangalia kule ni maji tupu, mahali umetoka ni maji tupu, kushoto ni maji tupu, kulia ni maji tupu. And let me tell you this, this is an experience that I found. Wakati ambapo unaenda kwa ziwa, ukienda kwa meli uone meli inacheza hivi, ikicheza cheza hivi, yani uone meli, na hapo ndipo wenye roho za kutapika huwa wanatapika sana. Ukiona meli inacheza cheza hivi, sasa wewe umekaribia kufika mwisho wa ziwa. Haleluya! Lakini ukiingia katikati ya ziwa, ninakuambia utasikia ni kama uko juu ya hewa. Hakuna mawimbi hata kidogo. Yaani ile meli inakuanga silent. The sea is silent. Meli iko silent. Utasikia tu mgurumo na uone unaenda usikojua. Hata madereva wanatumianga ramli wakifika katikati ya ziwa. Kwa maana unaweza fikiri unaenda Zanzibar ukajikuta umerudi tena Dar es Salaam mahali ulitoka. Yaani unakuta ziwa ni kubwa, na wakati unakaribia Zanzibar, ukitaka kujua umeanza kukaribia, na hapo ndipo nilisikia wale Waswahili wa bara, kwa maana wale Waswahili wa bara ama wa pwani wanaongeaga ile Kiswahili, unasikiaga ile sanifu. Wakati ambapo meli ilianza kurukaruka, nikasikia mama akisema lo, nikasikia wengine wameshika makaratasi, kasema tumekaribia kufika Zanzibar. Nasikia tumekaribia, lakini sioni chochote. Lakini baada ya muda kidogo nikaona katao ni huko. Sasa hapo ndipo meli inaanza kurukaruka. But let me tell you, ziwa ni majaribu. Na ninaposema ziwa, I want you to see the magnitude. But Jehovah is saying he's going to dry that sea for you. Anaenda kukaushia. Kuna mtu atakaushiwa ziwa la majaribu. Kuna mtu atakaushiwa ziwa la magonjwa. Kuna mtu anakaushiwa ziwa la utesi. Kuna mtu anakaushiwa. Yaani Mungu anasema kile ambacho kimekutesa kwa miaka mingi, umeteswa mpaka umezoea. Tuliteswa kule Kibera mpaka tukaimba wimbo ambayo ilikuwa ni national anthem ya Kibera. Ndugu yangu, mimi matatizo nimeyazoea, yanapotokea naona ni kawaida, na inakuwa ni wimbo ambao tutaimba sisi wote, matatizo tumeyazoea. But listen to me, nataka kusema jambo hili kwamba wakati ambapo Mungu anakuja, kile ambacho umezoea, hivyo ndivyo Yuda ilipitishiwa na Nineve, waliteswa wakazoea, lakini Mungu anasema ninakausha ziwa mbele yako. Nasema kila ziwa Jehova kukaushie. Kile kitu kimekuwa ni cha mazoea. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Leo namalizia na kitu ambacho kimekuwa ni cha mazoea. Mimi nimekataa jambo la mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema cha mazoea kitaondoka. Kile ambacho kimekuja kama utesi na mazoea kinaenda kuondoka. Jehova anafanya jambo jipya. Cha mazoea kinaondoka.